Wapendwa popote mlipo na wasalimu, hamjambo. Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Wakati huu mpendwa, napenda kukukaribisha katika fundisho la muhimu sana. Fundisho hili ni lile ambalo nimelitengeneza kutokana na wimbo ambao unaimbwa na makanisa mengi ya Kiprotestanti. Wimbo wenyewe ni ule usemao Msingi wa Kanisa. Ni wimbo ambao tunaambiwa ya kwamba ulitungwa karne ile ya 18. Wimbo wenyewe katika nyimbo za Kristo ni wimbo nambari 195. Hebu niombe kabla ya kuendelea na fundisho. Baba, kwa jina la Yesu niongoze ninapofundisha fundisho hili liweze kuwasaidia wasikilizaji na watazamaji pamoja nami tuweze kukuelewa na tuweze kulijua kanisa lako ambalo unataka tujiunge nalo. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, wimbo nitaimba fungu la kwanza. Msingi wa kanisa ndiye Yesu Bwana, kiumbe chake kipya akipenda sana, kutaka kitafuta alishuka chini, naye kwa haja yake akafa mtini. Sitaweza kuendelea maana nasikia kama unaninyonga koo yangu. Lakini wapendwa, nataka niseme ya kwamba wimbo huu uliandikwa karne ya 18 na mtu ambaye alikuwa anaitwa Samuel Johnstone, ambaye alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 1839 na akafa 1900, na yeye alizaliwa kule England na alikuwa ni mhubiri wa kanisa la Kianglikana. Nimekwisha kusema ya kwamba alikuwa anaitwa Samuel Johnstone. Alizaliwa kule England. Lakini sasa nataka niseme ya kwamba wimbo huu akautunga kwa sababu kulikuwa na mabishano baina ya maaskofu wawili kule South Africa. Maaskofu wawili walibishana katika mambo ya imani na ikabidi Samuel Johnstone kutunga wimbo huu ambao unasema, msingi wa kanisa ndiye Yesu Bwana, kiumbe chake kipya akipenda sana, kutoka kitafuta alishuka chini, naye kwa haja yake akafa mtini. Lina kila kabila kisha moja, kisa ndiyo moja, wokovu wake una mwokozi mmoja, usasi ni umoja, moja tumaini, chakula ni kimoja, moja tumaini. Lakini kwa Kiingereza wameongeza neno moja, moja imani. Lile kanisa lina imani moja. Fungu la tatu inasema watu ustaajabu kwa mashaka yote yaipatayo nje hata ndani mwote, ila watakatifu muombo akikesha usiku ni kilio, asubuhi ni raha. Fungu la 4, mashaka na taabu hata vita vyake vyangoya matumizi ya amani yake. Ndipo kwa macho yetu tuone utukufu, kanisa ya kushinda itastarehe tu. Nilipoangalia wimbo huu wapendwa, nikaona mafungu katika Biblia yakaniambia kwamba ni kweli kanisa msingi wake ni Yesu. Kwa nini? Waefeso 2:20 nasema mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Waefeso 5:25-26 inaonyesha Yesu analipenda kanisa hata aliposhuka akafa kwa ajili ya kanisa. Yes, hapo inaposema ya kwamba lina kabila moja, Ufunuo 14:6 mpaka 9 inaonyesha ya kwamba malaika ambaye alikuwa anahubiri akiruka juu ya anga, ambaye ni mfano wa kanisa, anahubiria makabila yote, lugha na jamaa, kumaanisha ya kwamba kanisa la Mungu litakuwa duniani kote likihubiria makabila yote, lugha na jamii zote. Ndio. Tena hapa inaposema mashaka na taabu hata vita vyake, Ufunuo 12:17 inaonyesha kwamba kanisa la Mungu litapigwa vita. Ndio hayo tutayaona baadaye. Sasa mpendwa, nimekwisha kusema mtunzi wa wimbo huu, lakini sasa ndio kanisa hili Tuliangalia kuanzia lini? Enda pamoja nami katika Matendo ya Mitume 7:37 hadi 38, tuone kanisa hili likitajwa kule jangwani. Matendo nili ya Mitume 7 na 37 hadi 38. Matendo ya Mitume nimekwisha sema ya kwamba ni 7. Wapi tena? 38. Hebu nianze 37. Matendo ya Mitume 7. Mniruhusu tu nifungue, maana karatasi hizi ni nyepesi sana. Musa huyo ndiye aliyemwambia Waisraeli. Naomba nirudie fungu hilo tena. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii kati ya ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Musa alikuwa katika kanisa la jangwani, tumesikia hilo. Na anasema Mungu atawainulieni nabii katika taifa hili lenu, ama atawainulieni nabii wapi? Katika Israeli. Msikieni yeye. Huyo nabii alikuwa ni mfano wa Yesu, ndiye Musa alitangaza habari zake. Sasa sikia, Musa kule jangwani inasemekana alikuwa na malaika katika kanisa la jangwani. Sasa enda pamoja nami katika Kutoka 25 fungu la 8. Maana walikuwa barabarani ama walikuwa safarini wakielekea Kanani, hawangejenga jengo la kudumu, ikabidi watengeneze hema kubwa. Mungu akamwambia Kutoka 25 fungu la 8, nifanyeni patakatifu nipate kukutana nanyi. Musa akatengeneza patakatifu, hema kubwa ambapo watu walikutana na Mungu. Lakini walipofika katika nchi ya ahadi, tunaona Wafalme wa Kwanza 5:5, Wafalme wa Kwanza 6, Wafalme wa Pili 3:1, tunaona Suleimani akijenga kanisa ama hekalu la Yerusalemu. Baada ya lile Yerusalemu kujengwa ama baada ya hekalu kujengwa lilipoharibiwa, tunakuja kuona Ezra 5 fungu la 20 fungu la kwanza. Narudia tena, Ezra 5 fungu la kwanza, tunaona Zerubabeli akijenga upya tena. Na pia kuta zake zilipobomolewa tena, tunakuja kuona Yeremia sura ya 2:17, Nehemia akijenga upya. Sasa sikia mpendwa, Yerusalemu imejengwa, Yesu amesaliwa. Sasa Yesu huyu aliposaliwa alianzisha kanisa mpya ama vipi? Maana tunatafuta kanisa la Mungu. Tumeliona mwanzo wake, si mwanzo hasa, mwanzo ni Edeni. Lakini tunakuja wakati wa Musa, tunaona yeye akiwa na malaika katika kanisa kule jangwani. Ndilo hili tumeona limejengwa mfano wa hekalo ama limejengwa kama hekalo na Suleimani. Ndio sasa baada ya Yesu kuzaliwa, Mathayo 2 sura 22 hadi 34. Mathayo 2:22 hadi 34, tunaona Yesu akipelekwa Yerusalemu hekaluni kubarikiwa. Yes. Mathayo 2:42 hadi 48, tunaona Yesu akiwa na miaka ngapi? 12. Yesu akiwa na miaka 12 kapelekwa hekaluni. Baada ya huduma ama baada ya mahubiri, wasasi wakaondoka wakidhani wako na Yesu. Kufika nyumbani wakaona hawana Yesu. Basi kabindi kurudi tena safari ndefu mpaka Yerusalemu. Wakampata ameketi katikati ya wasee. Wakamuuliza, mbona umetutesa hivi? Tumeenda nyumbani tukaona hatuko na wewe, tumetembea safari ndefu, mbona umetutesa hivi? Akawaambia, hamujui yanipasa kuwamo katika nyumba ya Baba. Sasa ile hekalu la Yerusalemu Yesu alilitambua kama nyumba ya Baba. Ndiyo. Mathayo 2:49 ndio hiyo nimewaambia, akawaambia imenipasa kuwa katika nyumba ya Baba. Kumbe Yesu alitambua ya kwamba ile hekalo ndiyo nyumba ya Baba. Ndiyo sasa alibadilisha imani yake kwenda kwa dini nyingine, ama alitoka kwa ile hekalo kwenda lingine, tutaona. Luka 3, wapi? Luka 3:21 tunaona akibatizwa. Luka 4 fungu la kwanza mpaka 13 tunaona ya kwamba anajaribiwa na Ibilisi. Luka 4:14 mpaka 16 yeye Akawa na desturi ya kwenda wapi? Hekaluni. Siku gani? Luka 4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Ilikuwa desturi yake kwenda hekaluni kila siku ya Sabato, hakubadilisha. Sasa tumeona hilo. Alafu ukienda Marko 6:1-2 inaonyesha pia akaingia hekaluni. Hakubadilisha dini, alidumu katika lile kanisa alikuta mababu wakiendelea nalo, ambalo ndio tumepata kwa Matendo ya Mitume 7 ikisema Musa alikuwa na malaika katika kanisa kule jangwani. Luka 4:31 inaonyesha ya kwamba akashuka Kapernaumu siku ya Sabato akafundisha. Hakutoka kwenye ile Sabato ambayo alikuta manabii na hata mitume wakifuata. Lakini si mitume, mitume walikuja hata baada ya Yesu, ila Yesu alifuata Sabato iliyofuatwa na manabii. Sawa. Sasa mitume baada ya Yesu kwenda juu walibadilisha dini, waliunda nyingine, ama walidumu katika ile dini ambayo Yesu alifuata na ambayo ilifuatwa na manabii kutokana na maagizo ya Mungu. Sasa mpendwa, mitume wamebaki. Sasa wa mitume katika Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 10 na 26. Naomba nirudie tena. Matendo ya Mitume 11:26 inasema, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa kwanza hapo Antiokia. Narudia tena, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Wakristo walipokuwa pale Antiokia, walipokuwa wanafundisha mambo ya Kristo, mara ya kwanza wakaitwa Wakristo. Nani? Mitume, wanafunzi wa Yesu wakaitwa mara ya kwanza Wakristo. Mitume, wanafunzi wa Yesu wakaitwa mara ya kwanza kule Antiokia Wakristo. Sasa walipoitwa Wakristo walihama kwenye ile dini ya mababu na ambao Yesu alikuwa akifuata, walihama. Tutaona. Enda pamoja nami Matendo ya Mitume sura ni ile ya 13, tuanze fungu la 13. Inasema, kisa Paulo na wenziwe wakanoa nanga wakasafiri kutoka Pafo wakafika Perga katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu. Lakini wakatoka Perga wakafika katika nchi, wakafika wapi? Antiokia, mji wa Pisidia. Wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato. Hawakubadilisha dini ile iliyokuwa ya Sabato ya manabii na ambayo pia Yesu alishiriki. Wakaingia katika sinagogi. Ndipo mstari wa 16 inasema, Paulo akasimama akawafungia mkono akaanza kusema. Sasa yote aliyosema yanaishia 42 inasema, na walipokuwa akitoka wakawasihi waambie maneno yao Sabato ya pili. Watu wakamwambia Paulo, kumbuka Paulo na mitume wakiwa na jina mpya wa Kristo, wakiwa na jina mpya wa Kristo waliloitwa kule Antiokia, wanaenda hekaluni siku ya Sabato. Alafu 44, hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika. Sabato ya pili wakaja. Hawakuacha ile Sabato ambayo Yesu alikuwa anafuata na ambayo tuliambiwa na Luka 4:14 ya kwamba ilikuwa ni desturi yake kwenda hekaluni siku ya Sabato. Alafu sasa ukienda Matendo ya Mitume 15:21 inaonyesha pia maandiko yanasomwa katika mahekalu siku zote za Sabato. Ukienda Matendo ya Mitume 16:33, naomba nirudie tena, nimeenda haraka. Matendo ya Mitume 16:13 Matendo ya Mitume 16:13 inasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Wameenda mahali ambapo hakukuwa na kanisa, lakini wakaenda kando ya mto wakaketi pamoja na wanawake wakasali siku ya Sabato. Sasa desturi ya Paulo ilikuwa ni ipi? Kumbuka Paulo pamoja na mitume ndio wamepewa jina wakaitwa Wakristo. Lakini kuitwa Wakristo hakukuwapa ruhusa ya kuanzisha dhehebu lingine kando na lile. Matendo 17:2 nasema Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimu wakahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Akaingia hekaluni akahojiana na watu Sabato tatu. Alafu Matendo ya Mitume sura ni ile ya 18. Tumesikia desturi ya Paulo. Kumbuka Paulo ana jina la kuitwa Mkristo pamoja na wale mitume. Kumbuka walipewa. Lakini kupewa jina lile alikuwapa ruhusa. Kupewa jina wa Kristo halikuwapa ruhusa kuondoka na kuanzisha dhehebu lingine. Hapana. Matendo ya Mitume 18:4 inasema akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Katika ile hekalo kulikuwa na watu aina mbalimbali, Wayahudi na Wayunani, na wale mitume ambao walipewa jina wakaitwa Wakristo. Wao pamoja na kuitwa Wakristo hawakutoka katika yale masinagogi ili waende kuanzisha dini mpya. Hapana, hatuoni hilo katika maandiko. Ndio. Lakini sasa kuna neno hapa nataka tuliangalie. Je, sasa Paulo anasema kanisa linafananishwa na nini? Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 na fungu lile la pili anasema nini? Anasema, maana nawaonea wivu wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Sasa Paulo anafananisha kanisa na bikira safi kama mwanamke. Ni sawa na vile Yesu alisema kwa Mathayo 25, kulikuwa na wanawale 10, watano wajinga na watano werevu. Watano werevu na watano wajinga wakaenda kulaki bwana harusi. Mfano wa kanisa, vile kanisa lina makundi mawili, watu wema na wabaya, na wote watamlaki Yesu, lakini kuna wale watakubaliwa na kuna wale watakaokataliwa. Sasa mpendwa, tunapoenda katika Ufunuo sura ya 19, Mtume Yohana akiandika anasema ya kwamba 19:7 inasema, na tufurahi tushangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkeo amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Sasa watu wa Mungu wanafananishwa, au kanisa la Mungu linafananishwa na mwanamke. Yes. Lakini sasa huyu mwanamke ukienda katika Ufunuo sura ya 12, tunaona ya kwamba mwanamke huyu Yohana anasema ya kwamba alionyeshwa ishara mbinguni. Ufunuo 12 fungu la kwanza anasema Yohana akaonyeshwa ishara mbinguni ya nini? Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Sasa Yohana ameonyeshwa ishara mbinguni, mwanamke ambaye amevikwa, naomba nirudie hapa, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu, amevikwa jua na amekanyanga mwezi. Sasa mwanamke huyu tunaambiwa ya kwamba fungu la ukienda fungu la pili nasema, naye alikuwa na mimba akilia, ana uchungu wa kuzaa, samahani. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, njoka kubwa nyekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa zake vilemba saba. Sasa Yohana akaona nyoka akitaka kumeza yule mwanamke. Yule mwanamke, fungu la 6 inasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamulishe huko muda wa siku 1260. Hii ni mfano wa vile kanisa la Mungu la Waisraeli walivyoteswa na Warumi, wakakimbia nyikani ambayo inaitwa nyikani hapa ni Marekani, wakakimbilia kule Marekani na wakaenda kule wakaanzisha kanisa, maana kule walifukuzwa, maana Warumi walikuwa hawapendi hiyo dini yao. Alafu ndio tunaona ya kwamba hata walipofika Marekani wakatengeneza pesa, wakaandika jina ambalo unaona katika pesa ya Marekani imeandikwa In God We Trust. Sasa mpendwa, nataka niseme ya kwamba mwanamke huyu ambaye Yohana aliona ndio uamini ya kwamba kweli ni kanisa. Hebu nikupeleke hapa. Hapa ninayo Biblia, ni ya zamani sana. Biblia hii ni ya zamani sana.
Nilinunua mwaka wa 1988 kule Meru, bookshop ya Katoliki. Ilitengenezwa na Askofu Marko Mihayo wa Tabora, Tanzania, askofu wa kanisa la Wakatoliki. Anasema nini kuhusu huyu mwanamke? Anasema huyo mwanamke ni mfano wa taifa la Mungu nyakati za kimasiha, ndilo kanisa. Vita vya mwanamke huyo na mnyama ni mfano wa kanisa kupiga vita na shetani. Mwanamke ni mfano wa kanisa. Yes. Sasa hapa nina nyingine pia, Biblia ambayo imeandikwa na maaskofu wa Katoliki, pia nilinunua kule Meru, nayo ni Ufunuo sura ya 12. Unaona Biblia hii ni Agano Jipya tu, lakini ukienda Biblia hii ina sehemu za maelezo, pande ya chini wanaleta maelezo. Ndio hapa inasema mwanamke ni mfano wa taifa la Mungu, Israeli na kanisa, kwa kuwa Masia alitokana asilia na Israeli. Kwa muda mfupi uliobaki, shetani aweza kushambulia mwanamke, yani kanisa. Sasa kanisa hili linafananishwa na mwanamke. Na sasa ni nini itafanya kanisa ile kujulikana? Ni mambo gani walio nayo ya kuonyesha kwamba wao ni kanisa la Mungu? Ufunuo 12:17, mambo yatakayofanya wajulikane wao kuwa ni kanisa la Mungu au yanayotambulisha kuwa wao ndio kanisa la Mungu ndio haya. Ufunuo 12:17 inasema, njoka akakasikia yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wasisikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kanisa la Mungu lina mambo mawili ambayo Mungu anajivunia, nayo ni nini? Kufuata amri za Mungu 10 bila kuondoa hata moja, na tena kuwa na ushuhuda wa Yesu. Sasa swali, ushuhuda wa Yesu nao ndio nini? Ufunuo 19:10 nasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimshuhudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, mshuhudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Ya kwamba kanisa hili la Mungu litakuwa linafuata amri za Mungu 10 na ushuhuda wa Yesu ambao ndio roho ya unabii. Watakuwa wanaongozwa na unabii wa maandiko, hawataenda kinyume cha maandiko matakatifu. Mpendwa, nataka niseme ya kwamba kanisa hili tena ndilo lina watu waitwao watakatifu, ama watakatifu wamo katika kanisa hili ambao wanasisika amri za Mungu. Kumbuka, kama wewe ni kanisa la Mungu, mambo mawili ya kujipima nayo kama wewe ni wa kanisa lake Mungu ni amri za Mungu 10 na imani ya Yesu ama ushuhuda wa Yesu. Ufunuo 14:12 inasema, hapa ndipo penye subira watakatifu hao wasisikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Watakatifu ni wale wasikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kuna makanisa 45 duniani kote, kanisa moja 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 45. Sasa katika kanisa hili wewe na mimi tumo ndani yake, lakini sasa nitajuaje kwamba mimi ni wake Mungu? Mimi nitajuaje kwamba mimi ni wake kanisa lake Mungu? Nitajipima na mambo mawili. Naomba nirudie, maana nimekimbia haraka. Nitajuaje kwamba mimi ni wa kanisa lake Mungu? Mambo ni mawili. Nijipime na amri 10 kulingana na Isaia 8:20. Nijipime na amri 10. Kama ninafuata amri zote 10 na imani ya Yesu na ushuhuda wa Yesu. Je, wewe kanisa unaloshiriki au wewe binafsi unafuata amri za Mungu 10 na kumwamini Yesu kama mwokozi wako na kuzingatia ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nabii? Unafanya hivyo? Kama hufanyi hivyo, ninakualika sasa nikikwambia Yesu anakuita akisema njoo uje kwake. Yeye ndio bwana harusi, anataka kukutakasa. Yes, anakuita kwake, jiunge katika kanisa lake ambalo Ufunuo 12 linasema ndio limesalia, ndio limebaki, likifuata amri za Mungu 10 na ushuhuda wa Yesu na imani ya Yesu. Na kualika katika kanisa hilo. Na kanisa hilo wewe jiangalie. Sikwambie nifuate mimi wala fuata lile naloenda. Angalia wewe lile kanisa unaloenda, na wewe kibinafsi unafuata amri za Mungu 10 na imani ya Yesu bila kuondoa hata moja.
Mpendwa, nataka niachie hapo, sitaki kuongea mengi sana, lakini nataka niseme ya kwamba karibuni Yesu anakuja kulinyakua kanisa, na kanisa ni la watakatifu ambao wanashika amri za Mungu 10 na imani ya Yesu. Na inajua kwamba Yesu akija, wewe na mimi tutachukuliwa. Lakini tukitaka kabisa tusiachwe, inatubidi kufuata mambo mawili: kumwamini Yesu na kufuata amri zake 10. Hilo ndilo kanisa lake Mungu. Makanisa ni mengi, nimewaambia ni takriban 45. Lakini kati ya yale tutakuja ona tena yatagawanyika atakuwa mangapi? Mawili. Yatagawanyika atakuwa mangapi? Mawili, kabla ya Yesu kurejea. Mpendwa, nataka niombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu, saidia msikilizaji mpendwa, msaidie pamoja nami tuweze kuyaelewa maandiko yako matakatifu. Tusaidie kukujua zaidi. Tusaidie kulielewa hili kanisa lako ambalo ndilo tumeambiwa linafuata amri zako 10 na kuwa na imani ya Yesu ama ushuhuda wa Yesu. Tusaidie kuwa washirika wa kanisa hilo na tuishi tukiwa na hayo mawili, kukuamini wewe Yesu na kufuata amri zako 10 ambazo ulimpatia Musa mlimani Sinai. Bariki msikilizaji mpendwa. Bariki hata redio Tuliza ambayo inarusha matangazo ya mahubiri yangu. Baba, naomba unijalie tena kukutana na wenzangu, nizungumze nao tena habari njema. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Na ukitaka nikifundisha fundisho lingie kwa simu yako mara moja, naomba usubscribe. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki, na Mungu akinijalia nitakuja kukutana nawe tena kwa mafundisho mengine.